Hapa ndilo tukio lililomfanya Feisal Fei Toto kushindwa kuendelea na mchezo wa fainali baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, na hii yote ni baada ya kumchezea vibaya mchezaji wa Simba Sport Club Libasse Gueye. Sasa baada ya Feisal kucheza faulo hii, mwamuzi wa kati anamuonyesha kadi nyekundu Feisal Fei Toto ya kumtoa moja kwa moja nje, na Feisal Fei Toto anashindwa kuendelea na mchezo huo, ambapo Simba Sport Club wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa hapa tunaenda kutazama kadi hiyo ya Feisal Fei Toto. Je, ilikuwa ni halali red card au maamuzi ya mwamuzi yalikuwa sio sahihi? Ungana nasi ili uweze kujua, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa twende tukatazame mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup ambao umepigwa kule visiwani Zanzibar kwenye jiji la Pemba, ambapo mwekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Ni baada ya beki wa Azam FC kujifunga goli hilo ambalo limedumu dakika 90. Simba Sport Club anakuwa mshindi, lakini mengi matukio yamejitokeza uwanjani, lakini kubwa kuliko ni tukio la Feisal Fei Toto. Hili hapa tukio la Feisal Fei Toto ambalo limesababisha Feisal kuonyeshwa kadi nyekundu, kwa maana ukianza kuangalia Feisal Fei Toto alionyesha movement ya kutoa pasi, lakini pia akawa anauhitaji mpira huo, lakini akawa anabuguziwa au anapewa challenge na Libasse Gueye ambaye alikuwa amemshika Feisal Fei Toto, lakini baada ya makasiriko Feisal Fei Toto ameonekana akimpiga ngumi ama viwiko mchezaji Libasse Gueye ambaye refali wa mchezo akaona tukio hilo na refali akatafsiri kwamba ni madhambi ambayo yapigwe kuelekea kwenye timu ya Azam FC, na madhambi hayo yanaambatana na kadi nyekundu kwa Feisal Fei Toto baada ya kutumia ngumi viwiko ambavyo vimetafsiriwa na mwamuzi. Sasa tukio hilo ambalo limemsababisha Feisal Fei Toto kuoneshwa kadi nyekundu. Actually, ukianza kutazama aina ya tukio na Feisal Fei Toto, kitu ambacho amekifanya ni halali, ni strict red card, yani ni halali kabisa, itabidi apewe red card. Sasa baada ya tukio hilo tunasubiria uamuzi wa TFF. Je, utakuja na maamuzi gani kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao ameuonesha Feisal Fei Toto? Lakini pia TFF wakitoa maoni yao ama wakitoa adhabu yao ama wakitoa kauli mbiu yao, tutakuletea hapa Tubone Media. Sasa ili usipitwe na matangazo kutoka kwetu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media na hii ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.